Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki huko nchini Marekani, of course, hatuacha kumzungumzia Chris Brown bana, si ndivyo? Sasa mnaambiwa kwamba kuna shabiki mmoja wa kike huko Paris, Ufaransa, alipiga teke mlango wa gari la star muziki kutokea nchini Marekani Chris Brown. Hii ni mara baada ya kutoka kwenye maonyesho ya mitindo ya Paris Fashion Week, umeelewa? Sasa mnaambiwa kwamba shabiki huyo alikuwa anaongea lugha ya Kifaransa, lakini imeripotiwa kuwa alikasirika mara baada ya kuomba picha na star huyo Chris Brown, lakini Chris akaonyesha kwamba kumkataa kuto kupiga naye picha, ndipo akashikwa na hasira na kwenda kupiga gari la Chris Brown, kama akapiga teke like kama amekasirishwa, amesusia kwamba kwa nini umeninyima picha kupiga picha na vitu kama hizo, sijui umenielewa. Sasa nikasema nikuletee hii story hapa nikwambie, alafu na wewe uniambie mtazamo wako ni upi. Kwa mfano huyu dada alichokifanya, kwa mfano ingekuwa ni kibongo bongo, ingekuwaje kwa huyu mwanadada? Hebu niambie tu kwa wewe ambaye unaitazama hii video, ingekuwa ni kibongo bongo, unahisi huyu dada ingekuwaje? Niambie hapo chini kwenye comment, afu mimi nakuja kusoma comment ambayo utakuwa umeniwekea. Chao.
Breezy.
Hello.
Breezy. Nice outfit. Nice outfit, brother.
Putain, je suis là, je suis là. Eh, je suis là.
God damn. She love you, Breezy.
Je suis là, putain. Espèce de connard.
Okay.
Je m'en bats les couilles, je m'en bats les couilles.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.